Diva, mambo?
Poa, how Mzima kabisa.
Mzima? I'm good.
I'm good.
Naona uliweza kukata utepe pale katika zoezi ambalo linafanyika hapa Hayati kuhusiana na swala zima la Wasafi Festival.
Yeah, Wasafi Festival 2023. Nilikuwa na Diamond na nilikata ule utepe.
Okay. Unaizungumziaje safari hii kuweza kuiandaa? Naona mnaanzia mkoa wa Mtwara.
Kwanza mi personally I'm so excited. Unajua mimi toka ni join Wasafi sikupata nafasi ya kuona Wasafi Festival. Na nilikuwa namuuliza Diamond every day, Wasafi Festival mbona haipo toka nifike? And this time around that imefika, imeweza kurejea. To me it's such an honor. It's a great opportunity pia kuonekana zaidi. I want to experience traveling as well. Kusafiri mikoani na kukutana na mashabiki mostly. Lakini I love the slogan and the way ambavyo imekuwa imepangwa, kwa sababu I do remember tuliambiwa it was Friday at the office and then tukaja tukaambiwa ni leo tutokee. So ile hii imeenda, that guy, it's about time anaishi kwenye legacy yake. Nilikuwa naambia Oscar pale, ambia imagine this guy, he has been doing this for years and right now ndo anakuwa recognized. Kwa hiyo Wasafi imempa value. That's the thing about Wasafi branding and the value imempa value, ile value chain yenye thamani kwake imemfikia na huu ni wakati wake. So I am very very happy and so excited kuwa part of Wasafi Festival and I can't wait to travel, meet people nini, kufurahia. Nimeona kama kutakuwa na Mwanza, kutakuwa na search ya watu Mtwara, mkoa ambao Diamond mwenyewe amesema msanii wao wa kwanza WCB kuwa signed ametokea Mtwara. So at some point Mtwara is the home for WCB and I would really like to go there. Na Ngwanda sijaona kuona watu and performance and all that.
Nafasi yako kwa Diamond kama unavyosemaga, mara nyingi huwa nasikiaga kauli yako kusema mimi ni mdogo wake wa mwisho Diamond.
Mtoto wake wa mwisho.
Mtoto wake wa mwisho. Nafasi mahusiano yako kati ya Diamond na Diva yako vipi? Kuna uhusiano mkubwa gani ambao huwa unaithamini nafasi yake Diamond?
I remember moja kati ya watu ambao pia walipitia mikononi mwangu wakati niko mtangazaji back in the days at Clouds alikuwa ni Diamond. He used to be my friend sana sana sana. Hata sasa hivi he's my friend apart from yeye kuwa bosi wangu, lakini ni rafiki yangu. And if I need anything namwambia nataka hiki, nataka hiki sana, ananisaidia vitu vingi sana. Ana respect my brand as a media personality mwenye wafuasi wengi sana kupitia social media upande wa wanawake. It is what it is, ndio ilivyo, numbers don't lie. Na vile vile anafanya kazi yake inavyostahili kufanywa na nataka nifanye zaidi na zaidi na zaidi. So to me he's a boss and he's a friend at the same time, na ni moja kati ya watu ambao yani nikimwambia jambo langu linaenda, yuko karibu zaidi. Yes, ndio maana anasema mtoto wake, kwa sababu yule mtoto anavyomsumbua baba akiwa mdogo, yani that's what I do. Ingawa nimempita umri, lakini when it comes to you utani utani, yeah, man, he's a father to me, father figure. Yeah,
Kwa anaanza Diva, anakuja Tiffah na wengine kina Nila.
Anaanza kuzaliwa Baba Levo.
Ah, Baba Levo. Kwa hiyo Baba Levo kwenu nyie ndo wa kwanza.
First born, eh.
First born wenu. Alafu anafuata Diva.
Tiffah mdogo wetu wa mwisho yule. Kuna kina Nila.
Kina Nila.
Lakini on a serious note, he is a person ambaye anatupenda, anatuvaa, anatuheshimu, anatupa thamani. I love that, I respect that as well.
Okay. Diva anajulikana na mimi ninavyomfahamu toka Diva naweza kumfahamu huko way back huko Clouds, ni mtu ambaye anahusika sana kwenye mahaba. Diva sauti yake unique, huwezi kuifananisha na mtu yeyote hapa Tanzania na East Africa kiujumla.
One of the thing I have is the beautiful voice. I know that. I know that I have a beautiful voice. And even sometimes when I talk like nairemba zaidi, I'm like, oh damn, I love my voice. Yeah. So mahaba is something that I love a lot. Kuzungumzia mahusiano is something that I love a lot. Kwa sababu mahusiano hakuna mwalimu. Mi naweza nikawa muhanga, wewe muhanga, kila mtu muhanga, lakini how we communicate and solve and live, that's what make the package ya mahusiano iwe package ya mahusiano.
Mimi ninavyomfahamu Diva, nikimwangalia the way ninavyomjua, ni mtu ambaye huwa anaonekanika moyo wake ukipenda huwa unapenda. Ni kweli au nimekosea?
Ni kweli kabisa. Sio tu mahusiano, hata urafiki. Nikikuchagua uwe rafiki yangu ni rafiki yangu. Kama dadangu wa kazi wa ndani, dadangu wa kazi, yani nakupenda utasema mdogo wangu. Yani mimi nimezaliwa kwenye upendo, like love, I'm a love, you know. I love people, I value people. Lakini ukinitibua, mimi mwenyewe nakutibua. Yani mi sipendi mtu anipande kichwani. Sipendi mtu ani Ani like wanasema don't you dare. So I don't want someone to dare me. Yeah, I'm not the person ambaye mtu anaweza akampanda kichwani. I'm a bit tough and strong. Wanasema I'm a tough cookie. Lakini pia napenda sana, najali sana na nachukia.
Yaani ukizama umezama.
Na naweza kuchukia pia same as ninavyokupenda. I can hate you sana sana. So I'm like that.
Upo kwenye mahusiano?
Niko kwenye ndoa.
Upo kwenye ndoa. Watu kama wanavyodhani inawezekana labda ndoa imevunjika, haijavunjika.
Kulikuwa na matatizo lakini kama family tumesolve out. Kuna wazazi, kuna watu ambao walihusika as you know, kwenye wakati tunafunga ndoa, so tumeisolve. But I don't really like mambo yangu ya ndoa, like kwa sababu there are people are playing, kuna watu wana play games in their families and I don't like it because I'm the one affected because this is my brand. Sema mi nilivyo, I'm a free soul, I just live my life. Yani mimi ni kama bongo bahati mbaya, ndio mimi. Kwa sababu mimi naamini kwenye kujiexpress. Watu wanaamini usiposti, usiseme. Mi nimelelewa kuongea. Whatever, have something like I have to talk, I have to just put it out. That's the way I am. So sipendi mtu aniambie how to live my life. Mi
Watu wanasema Diva huwa ana panic sana ikitokea tatizo.
sio kupanic, nina hasira na mostly wasiseme kutokea tatizo, huwa nakaa na tatizo alafu nachagua wakati sahihi wa kuliwakilisha.
Okay.
Yeah, kama walichoona walifikiri kilitokea pap pap, no. Ilikuwa ni series of events ya muda mrefu mpaka nikaja, I was like, you know I am, let me just speak it out.
Mpaka unakuja unagi.
And I'm doing it for the fans, my fans. Mimi nafanya vitu kwa ajili ya mashabiki zangu kwa sababu watu walianzia kwenye mtandao, mimi nikaona twende kimtandao.
Okay.
You understand? Yeah. So it was just like that. Lakini as a family tumesora, we cool. Nafikiri hata mwenyewe aliposti aka clear kwamba hajaoa mtu huyo, ni whatever she's doing atajijua kwa sababu ni kama tu kamvua nguo sasa, wana sija kuoa. Lakini mimi that is something that nilikuwa sipendi. Wewe kama unamtaka mwanaume unampa mavitu whatever it is that you're doing, kwa nini unatafuta watu wanitukane uni hasa ona mwanaume ka make it public? Nani kaumbuka wanasema.
Ni yeye ndo ambao aliweza kumbuka kwa sababu yeye ameweza kufungua majibu yote ambayo alikuwa ameweza kujificha.
Kwa hiyo wanawake wengine wajifunze, usiingilie ndoa za watu, alafu acha kutafuta watu wamtukane mke wa mtu. Sasa mimi yule sio awara yangu, tumeoana. Kwa hiyo wewe kama you're not married, you don't do those things, haikusaidia. Afu mtu mzima sana. She's on her menopausal floppy mess. Hedhi inakata huko. You understand? Mama mtu mzima wa vile, you focus na watoto wako na watoto na mume aliolewa, focus na watu wako. Just leave me alone because me, I don't even know you. Like I don't have any problem with you. Why do you have find problems with me? It means unatafuta attention. Anataka kiki, anataka umaarufu. Tafuta umaarufu kwa njia zako. Do not just brag na hela. You don't have money. People who have the cash, man, tunaona the real actions. Mimi I have the cash. It's not even a joke. Lakini siwezi nikachukua hela nikampa mtu amtukane mtu. Yaani kuna vitu jamani, tumwogope Mwenyezi Mungu. Alafu sio kwamba mimi labda hawara, mimi mke wa huyu mtu. So unanifuatafuata na maneno. Yani every corner, I'm glad that Abdul ame clear your issue. Yani I'm very proud of him. So
Na unampenda sana Abdul.
he's my husband. We have ups and downs, but he's my husband. I really love him. I adore him. He's my husband. We had plans. We have still have plans. Ingawa I was out, I was like sitaki tena. Lakini at the end of the day amekiri makosa, ameomba msamaha, ameclear vitu, ame keep the distance na hao watu. I'm glad. Mi sipendi watu wenye roho mbaya. Na sipendi pia kumfanyia mtu roho mbaya au kumkwaza mtu mwingine ambaye hajawahi kunikwaza. So kwanza nimpongeze kwa kustand kwamba ni vita ya familia ambayo nitapigana nayo mimi and to protect you. So for that I'm really glad for that. I am thankful na namshukuru pia. Ndio maana pia I think sometimes I'm the one who is famous. Sitaki watu wengine watafute fame using my name. That is what hao watu walikuwa wanafanya. So it's over and done right now. Kuna peace. Nimshukuru sana Suma Lee, ameplay a huge part kwa yes, na watu wengine wa familia.
Kuweza kusuluhisha ile tatizo.
So namshukuru sana Suma, mimi amenilea, amemlea Abdul, na kuna watu wakina Chief Kiumbe wametulea wote. Yani like people played a huge part kufix haya matatizo.
Okay.
Which is very normal. Hata kina Kim Kardashian wanavyokuwa na matatizo, Wakina Kanye, akina Beyonce, these things goes on public. Sio eti Diva kwa nini umesema na I mean I'm a celebrity, it's just so normal, you know? Yeah.
Kwa kila kitu kiko sawa sasa.
Yeah, kiko sawa.
Give me five.
Thank you too.